Ikiwa tupo kwenye zama ambazo tatizo la upungufu wa nguvu za kiume linakuwa kwa kasi zaidi siku baada ya siku, na kuna baadhi ya wanaume wanatumia gharama nyingi kutokana na hofu ya kuwa na tatizo hilo. Lakini leo nakuletea maswali 6 muhimu ya kujiuliza ili kujua kama una upungufu wa nguvu za kiume au ni wenge tu. Mwandaji ni Dr. Rajabu Mpangalala na msimulizi wako ni Thomas Mwita. Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinaniumiza na kunisikitisha sana ni kuona namna watu wanavyokurupuka kununua dawa za kuongeza nguvu za kiume. Lakini ukiwachunguza vizuri watu hawa, utakuta tatizo hilo hawana. Lakini siwezi kuwashangaa au kuwalaumu sana. Hii ni kutokana na uchache wa wataalamu wa kweli wenye lengo la kusaidia watu na sio kutaka pesa zao. Wataalamu ambao wanaweza kukuambia kwamba hili tatizo lako linahitaji dawa au halihitaji dawa. Karibu sana kwenye mwendelezo wa makala za Dr. Rajabu. Na leo katika makala hii nataka nikuibie siri ambayo hautawahi kuambiwa na wataalamu wataka pesa, bali siri hii utaipata kwa wataalamu ambao lengo lao la dhati ni kukusaidia na sio kutaka pesa yako. Hakikisha umesubscribe chaneli hii ya Mpangalala Herbal Clinic ili kila tunapotoa video kama hizi uwe wa kwanza kupata masomo kama haya. Yafuatayo ni maswali muhimu ya kuzingatia ili kujua kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au ni wenge tu. Swali la kwanza la kujiuliza ni je, muda gani sijashiriki tendo la ndoa? Ifahamike ya kwamba mtu yeyote anapokaa muda mrefu bila kushiriki tendo la ndoa, atakapokuja kushiriki tendo hilo katika siku ya kwanza, ya pili na hata ya tatu, uwezekano wa mtu huyu kufanya vibaya ni mkubwa, isipokuwa kwa baadhi ya watu wachache. Sasa utakuja kushangaa pale ambapo mtu amekaa siku nyingi bila kushiriki tendo la ndoa, halafu akija kushiriki tendo kwa mara ya kwanza na akafanya vibaya, moja kwa moja anajihukumu kwamba ana tatizo. Lakini kumbe chanzo cha tatizo lake ni kukaa muda mrefu bila kushiriki tendo ndiyo kumepelekea hali hiyo itokee. Tutasema kweli una tatizo pale ambapo hali hii itakuwa ni ya kujirudia rudia. Sio umekaa muda mrefu bila kushiriki tendo, halafu ukija kushiriki tendo mara moja unajihukumu kwamba una tatizo. Haipo hivyo. Swali la pili la kujiuliza ni je, ni aina gani ya mwanamke unayeshiriki naye tendo la ndoa? Wanatakiwa kujua kwamba aina ya mwanamke unayekuwa naye kwenye mahusiano unaweza kujihisi kwamba una tatizo, lakini kumbe chanzo cha tatizo ni huyo mwanamke uliye naye. Hapa tunazungumzia muonekano au umbile la mwanamke huyo wakati wa tendo, usafi, heshima na hata uaminifu wake kwako. Endapo mwanamke atakosa hayo mambo, utajikuta unapoteza mapenzi naye, na mapenzi yanapopotea, hisia za tendo kwa mwanamke huyo pia hupotea. Na ndio maana kuna baadhi ya wanaume akiwa kwa mke wake show haifanyiki vizuri, lakini akiwa kwa mchepuko sasa anapiga bao tatu. Kama na wewe upo hivi, basi ujue hauna tatizo, bali tatizo ni mke wako. Swali la tatu ni je, hauna stress au msongo wa mawazo? Kuna watu ambao wanajihukumu kwamba wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na hivyo kujikuta wanatumia kila aina ya dawa za kuongezea nguvu za kiume. Lakini ukikaa nao vizuri watu hawa, utakuja kugundua kwamba hawana tatizo, bali chanzo cha tatizo lao ni msongo wa mawazo. Hebu jiulize hata wewe, tatizo lako ni msongo wa mawazo, halafu unatibu upungufu wa nguvu za kiume. Je, ni sahihi kweli? Na je, kwa hali hii dawa itakusaidia? Swali la nne, je, unazingatia chakula na mazoezi? Hili ni swali lingine unalopaswa kujiuliza kabla ya kujihukumu kwamba una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na kuanza kutumia dawa. Utakuta mtu chakula chake asubuhi ni chapati, maandazi au vitumbua. Mchana napo chakula chake ni chipsi na Pepsi ya baridi. Huku usiku anakula wali maharage na siku imeisha. Pamoja na ulaji huo, utakuta hafanyi mazoezi wala kufunga. Matokeo yake ni mashine kufeli wakati wa tendo. Kumbe mtu huyu angebadili mfumo wake wa ulaji na akafanya mazoezi, wakati mwingine asingehitaji dawa ili kuondokana na tatizo lake. Swali la tano ni je, umri wako unaruhusu kupiga show kama kijana? Hii ni changamoto nyingine inayowafanya wazee wengi kujihukumu kwamba wana tatizo, kumbe hawana. Utakuta mtu umri umeenda, lakini anataka apige show kama ilivyokuwa akipiga kipindi ana miaka 25 hadi 30. Eti na yeye anataka aende bao 3 au 4 tena za kuunganisha. Je, utaweza kweli? Kwa nini unaamini kwamba nguvu za kubeba mizigo na kupigana zinapungua, lakini hutaki kuamini kwamba nguvu za kiume nazo zinapungua? Na hapa naomba unielewe vizuri. Simaanishi kwamba mtu mwenye umri mkubwa hapaswi kutumia dawa ya kuboresha afya ya tendo au kwamba akitumia dawa haitomsaidia. Hapana, ninachomaanisha ni kwamba ukitumia dawa ni ngumu kurudisha nguvu ulizokuwa nazo enzi za ujana kwa 100%. Ni lazima ukubali kwamba kama ambavyo nguvu nyinginezo hupungua, vivyo hivyo hata nguvu za kiume hupungua kwa kiasi fulani. Swali la sita ni je, ni kweli una tatizo la kushindwa kurudia tendo? Moja ya changamoto ambazo usipokuwa nazo makini zinaweza kukupotezea pesa nyingi ni changamoto ya kushindwa kurudia tendo. Na hii ni kwa sababu ufahamu wa watu juu ya tatizo hili ni mdogo sana. Kuna watu wengi sana wanaamini wana tatizo la kushindwa kurudia tendo, lakini kiuhalisia hawana. Kushindwa kurudia tendo ni changamoto ambayo vyanzo vyake ni vingi. Inawezekana kushindwa kwako kurudia tendo kumetokana na wewe kumchoka mke wako. Lakini pia inawezekana unashindwa kurudia tendo kwa sababu mke wako amekosa utundu wa kukuhamasisha kurudia raundi ya pili. Na vile vile inawezekana ikawa ni migogoro ndani ya nyumba na kadhalika. Je, hali kama hizo zinahitaji dawa au tiba? Ni wewe na mke wako mweke sawa mahusiano yenu? By the way, hayo ni maswali muhimu unayopaswa kujiuliza kabla kuchukua maamuzi ya kutumia dawa ya kutibu upungufu wa nguvu za kiume, ili kuweza kujipima kama ni kweli una upungufu wa nguvu za kiume au ni baadhi ya mambo tu unahitaji kuyaweka sawa. Lakini kama utakuwa haupo kwenye hayo mambo niliyoyataja hapo juu, kwa maana ya kwamba unashiriki tendo kama kawaida na haupitishi muda mrefu bila kushiriki tendo na bado unaaibika kila siku, hauna mgogoro wote na mke wako na unampenda, lakini bado unavurunda kwenye tendo, hauna stress yoyote isipokuwa stress za kawaida tu, na unafanya mazoezi na chakula unazingatia, lakini bado mambo ni magumu kitandani, au umri wako ni mkubwa lakini hauna uwezo hata wa kusimamisha na hisia zimepotea kabisa jumla, basi wewe kwa hali hizi nakushauri utumie dawa ili kuondokana na changamoto yako. Unaweza kuwasiliana na Dr. Rajabu ili akushauri hatua gani sahihi ya kuchukua ili kuondokana na tatizo lako. Namba zake ni 0678 09 46 02. Narudia 0678 09 46 02. Mpaka wakati mwingine, see you on the bed.